Septemba 11 kutoka hapa katika kijiji cha Mbutu kilichopo katika wilaya ya Igunga mkoa wa Tabora. Leo hii Wizara ya Kilimo kupitia bodi yake ya pamba imeweza kuzindua mpango wa kuongeza tija na uzalishaji katika zao la pamba. Mpango huo umeweza kuzinduliwa katika kijiji hiki ambapo mgeni rasmi amekuwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe. Mkurugenzi wa bodi ya pamba nchini Marco Mtunga amesema kuwa katika mpango huo wakulima wa zao hilo watawezeshwa matrekta kwa ajili ya kuandaa mashamba yao, kupatiwa mbolea pamoja na kuongezwa kwa maafisa ugani, lengo likiwa kuongeza tija na uzalishaji wa zao hilo.
Kama mkulima anapata kilo 80 na akaongezewa shilingi 100 na mnunuzi ambaye hakuwekeza 80 kuzidisha mara 100 na bei iliyopo haitamtoa. Tunataka mkulima wa pamba Igunga na nchi nzima azalishe kilo 1000 na bei iliyopo sokoni itamlipa na atapata mapato makubwa. Hicho ndicho tunachotaka. Kuna wakulima wanazalisha kilo 1000, tumeshawaainisha. Tuna wakulima zaidi ya 5,000 ambao wanalima vizuri. Wakulima wawezeshaji hawa mashamba yao ndiyo yatakuwa shamba darasa. Mtaalamu akija pale ndio itakuwa eneo la mafunzo kwa wakulima wengine. Na hii maana yake ni nini? Huu mtandao wa watoa huduma za ugani utatuwezesha wakulima kupata maarifa sahihi ili kuongeza tija. Hicho ndicho tunakitaka.
Kwa muda mrefu kwenye nchi yetu tumekuwa tukisema wakulima wawe na matrekta. Kumlazimisha mkulima mwenye ekari moja au ekari mbili aende akanunue trekta ya milioni 70 haiwezekani. Kwa hiyo Rais Samia kaamua kutoa fedha na mpango wa serikali. Serikali itaanzisha vituo vyenye jumla ya trekta 10,000 katika nchi nzima na pawatila zisizopungua 10,000 katika nchi nzima. Na Mheshimiwa Rais kwenye Nane Nane alizindua mpango huo kwa kugawa trekta 500 na pawatila 800. Malengo ya serikali hii kabla ya mwaka 2030 vituo hivi viwe vimesambaa nchi nzima ili wakulima wapate huduma.
Kuna mdudu anaitwa kidung'ata cha wajani, kuna mdudu hapa anaitwa kangambili, anaruka namna hii. Kuna mdudu hapo wanafuatana wale wawili wawili kangambili, wanakaa kwenye bamia, wanakaa kwenye papai. Ukishachanganya mazao hapa tayari, cha wajani akiingia katika shamba lako la pamba, ananyonya rojo lote lililoko katika majani ya pamba yako na ute wote ulioko katika majani ya pamba yako, na kuiacha pamba yako inafanana kama vile imemwagiwa maji ya moto. Wewe kama mimi mzalishaji wa pamba, mbegu ya pamba Tanzania nzima, unapata sifuri pale. Tumewaambia mkuu na tumezungumza na tumeelewana na Igunga wameapa asilani hawatarudia tena mchezo wa kuchanganya mazao. Wamekubali hawatakaa tena waoteshe maotea kwa maana ambapo
Tunashukuru mpango mzuri wa serikali, na sisi kama wadau tunafurahi kwa sababu serikali imeanzisha jambo zuri, na kwa sababu uwekezaji umekuwa wa muda mfupi, malighafi inapotea inapungua, na hii inaongeza tija kutoka kwenye kilo 200 mpaka 800 mpaka 500. Bwana, sasa tumeona shuhudia mkulima amezungumza. Maana yake ni kwamba sisi tunafurahi mpango wa serikali, na sisi kama wadau tutaendelea kuunga mkono kwa maana ya kuzalisha wenye tija ili wakulima wetu waweze kupata fedha nzuri kwa ajili ya shughuli zao za kila siku.
Lengo kuu la Agricom na bodi ya pamba ni kuhakikisha kwamba huyu mkulima wetu wa pamba tunamtoa katika kilimo cha mazoea tunampeleka katika kilimo biashara. Kwa maana kwamba anapokuwa anatumia zana bora za kilimo, basi uhakika wa kufanikiwa katika kilimo chake cha pamba kinakuwa ni kikubwa na ananufaika. Ndio maana serikali imeamua kuchukua hizi mashine bora kuhakikisha kwamba huyu mkulima badala ya kuhangaika kulima pamba ambayo inakuwa haina ubora, basi utumie zana bora za kilimo kuhakikisha kwamba anafanikiwa katika kupata pamba iliyo bora.
Nilikuwa nikipata shida sana hasa upande wa kilimo kwa kutumia jembe la mkono, labda kulima na mikono, lakini pia tunapolima na mifugo vile vile tunakuwa tunachelewa sana kupanda hizi mvua za mwanzo, kupandia na kupanua kilimo inakuwa ni shida. Lakini kwa mpango huu basi, kupitia haya matrekta, mimi nadhani kwa kupanua kilimo tunaweza tukapanua kadiri unavyotaka mwenyewe.